Subiri kwanza basi. Mimi nataka niseme hivi. Ngoja basi, nataka niseme hivi. Watu ambao wapendi mpira nawaonea wivu, hawajui chochote. Tunaopenda mpira tunaumia kuona Yanga hapa mimi nafungwa na hii timu mbovu. Huu ni uchawi. Ngoja nikwambie kitu. Mpira sawa amecheza Simba, ametufunga. Lakini mimi kimeniumiza, kwa nini Aziz Ki hajaanza? Angeanza huyu angewafunga.
Lakini si ni mipango ya kocha, anajua nani aanze.
Wana Yanga tunaumia, wana Yanga tumeumia sisi.
Blaza, naomba kidogo na mimi niongee.
Tunaumia.
Mnajisikiaje? Wanasema hakuna utamu wa kushangilia ubingwa ukiwa umemfunga mtani, lakini
Kuna kitu nataka nimwambie mtani hapa blaza. Mimi naomba kidogo niongee na mtani.
Wanangu,
mtani anaenda kuchibua sherehe zenu. Pengine kwa wewe unazungumziaje?
naongelea hiki kifo. Hiki kifo mimi nakwambia naumia. Ni bora hata ningemleta ndugu yangu kafariki, hata babangu, sio Yanga kufa hapa. Mimi kikosi kibovu kitanifungaje hiki? Chama mbovu nini? Huu ni uchawi. Narudiani tena, nisikize nikwambie. Wewe Mwarabu mweusi umenifunga, lakini ujue huu ndio mwisho wako kunifunga, hautanifunga tena, najipanga.
Naam.
Kilichosababisha Simba sinde ni hizi mechi za kimataifa, kajiandaa afu kaja katupitia. Lakini na hapa wallahi wa billahi ndio maana wako wa mwisho. Hatafunga tena Simba.
Naam.
Blaza, blaza.
Hatafunga tena mimi.
Naam.
Blaza, naomba kidogo, naomba kidogo.
Hafungi tena.
Nakuomba kidogo.
Subiri kwanza.
Nakuomba
Subiri kwanza.
Hafungi tena.
dakika moja nakupa nafasi.
Ndio, subiri kwanza, subiri.
Mimi kuna kitu nataka niongee.
Mimi roho inaniuma.
Dakika mbili tu blaza, utaendelea.
Roho inauma mno. Mpira unauma.
Twende huko.
Mpira unauma.
Twende.